Lakini vijana wamepambana, tumepoteza mechi. Goli la kwanza ilikuwa ni kona, second ball jamaa wakapata wakafunga. Goli la pili kwa penalty wakafunga, na walikuwa nyumbani. Mechi zote za ugenini ni ngumu sana, lakini nategemea hapa tutacheza nyumbani mechi ya mwisho na Vita, tutatumia vizuri uwanja wa nyumbani. Kwa tunaomba mashabiki wa Tanzania wote waje uwanjani. Itakuwa ni saa 1 siku ya Jumamosi tarehe 16. Tumeongea na wachezaji, tumeongea na kocha, wamejipanga. Tumejipanga. Naomba tuje tuingie robo finali. Robo finali, unajua mashindano ya miaka ya zamani tofauti sana miaka hii.
Waje ugenini na mpaka kupelekea matokeo yale, lakini pia tukimalizana na hayo tugange yajayo. Vipi mchezo unaofuata na mashabiki unawaeleza nini?
Kwanza tunamshukuru Mungu kuweza kufika nyumbani salama, tumefika salama. Pia tunamshukuru Mungu tuliweza kucheza mchezo wetu, tuliupoteza, ilikuwa malengo yetu, lakini ndio sehemu ya mchezo, tulipoteza, lakini tumerudi nyumbani. Tuna mchezo wetu mwingine tutocheza na FC Vita. Tunaamini ndio mchezo tuamua kama tunavuka kwenda hatua robo finali au hatuvuki. Lakini naamini kabisa kwa morali ya wachezaji tukopo nayo, kwa mbinu za kocha tunazozitumia tukopo nyumbani, Mungu ataweza kutusaidia, tutaweza kupambana na tutaweza kushinda, tutavuka kwenda hatua robo finali.
Inshallah kila la heri. Bwana mshabiki njoo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.